Yes, dakika za jioni wananchi wamesharuhusu bao 1-0 dhidi ya AS FAR Rabat baada ya kuweza kushuhudia mabadiliko kadha wa kadha yakiweza kufanyika kwa upande wa wananchi. So nafasi nyingine tena hii hapa, nafasi nyingine Ahmed Hamdan, lakini ndio hivyo Djigui Diarra anaweza kuikamata. So wananchi wamesharuhusu bao 1-0 dhidi ya AS FAR Rabat, ikiwa ni Bach ambaye ameweza kufunga bao hilo na kupelekea wananchi sasa hivi wako nyuma, na ndo hivyo wanaendelea kushambuliwa. Dakika 5 zimeweza kuongezwa na ukitazama kwenye msimamo unaonyesha AS FAR Rabat wameweza kuwa na alama zao 8 wakiwaacha wananchi ambao wana alama zao 5 kwenye mashindano haya. So mambo ni mazito kwelikweli kwa upande wa wananchi, wanaendelea kushambuliwa. Kaneiro anapeleka katikati, lakini ameweza kuitua mchezaji wa mwananchi pale. Mambo ni magumu kwa upande wa Yanga katika kipindi hichi cha pili ambacho wamekubali kufunguka wakiwa wanapanda kwa wingi kuhakikisha wanasawazisha, lakini nimemwona pia Prince Dube akikosa nafasi kama mbili za wazi, piga moja ikakula nguzo, piga ya pili kanasa mikononi mwa golikipa na nyingine ikapaisha juu. So Duke Abuya anaanza haya, Dube anaweka Mzize, Nzengeli kwake Mzize, lakini mpira ndo hivyo, wana ugadi unakuwa ni mkubwa, unatoka. AS FAR Rabat wanaendelea kupambana, unaona kwa namna gani ambavyo mambo yanaweza kawa tofauti na kile ambacho kinatokea. Dakika 2 zimesalia kuweza kutamatika kwa mchezo huu. AS FAR Rabat tayari mambo ndo hivyo, shachukua alama zao 3 mapema kabisa, kila mmoja ameweza kushinda kwake. Mechi iliyopita Prince Dube ndo aliweza kufunga, na mechi hii hapa AS FAR Rabat ameamua kuonyesha na sisi tunajiweza nyumbani, lazima tupate ushindi. Alkaba haya, AS FAR Rabat anakwenda, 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 lakini ni nje. Mambo ni magumu kweli kweli.